Mimi ni msichana wa polisi.
Mimi ni mpiga moto. Mimi ni msichana daktari.
Hey, hey, Alex, Dasha, Steffi, njoni hapa na tucheze mchezo kisia kazi kutoka kwa emoji.
Yay!
Kusanya vitu muhimu kwenye kikapu ndani ya dakika 5.
Karatasi ya choo iko wapi? Sasa nahitaji jibini. Biskuti. Ah, nahitaji chokoleti.
Pesa taslimu au kadi?
Taslimu.
Asante. Anayefuata tafadhali.
Habari. Napenda hai.
Pesa taslimu au kadi?
Taslimu.
Tutaonana. Kwa heri.
Changamoto imekamilika. Basi, hiyo ilikuwa taaluma gani?
Masibu.
Sahihi, vijana.
Tazama.
Tibu meno ya mgonjwa.
Lo, hapana, lazima turekebishe.
Nitakuwa msaidizi wako.
Yote yamekamilika.
Siku zote piga mswaki meno yako ili uwe na afya.
Changamoto imekamilika. Hiyo ilikuwa taaluma gani?
Daktari wa meno.
Zima moto.
Haraka, haraka.
Kuna moto.
Changamoto imekamilika. Sawa. Jina la taaluma hiyo ni gani?
Mzima moto.
Mzima moto.
Yuko sahihi. Lisha watoto. Changamoto imekamilika. Steffi, unajua taaluma hiyo ni nini?
Ndiyo, muuguzi wa watoto.
Mimi nafuata.
Habari, naweza kukusaidia vipi?
Nahitaji kuchunguza kuona kwangu.
Sasa tuchunguze kuona kwako. Lu, jamani. Hakika, nimepata tu jozi sahihi ya miwani.
Asante, hiyo ni bora zaidi.
Changamoto imekamilika. Hiyo ilikuwa taaluma gani, Steffi?
Daktari wa macho.
Yuko sahihi.
Changamoto ya kupika pizza.
Napenda jibini.
Changamoto imekamilika. Watoto, mnajua taaluma hii inaitwaje?
Mwana pizza,
Mpishi wa pizza.
Chef wa pizza.
Hapana, inaitwa pizzaiolo. Karibu kwenye changamoto ya radio.
1 2 1 2, cheki ya mikrofoni. Yote sawa. Tunaanza kwa 3, 2, 1.
Habari za wote, na tunasikiliza radio ya Vania Mania Kids.
Leo tunawasilisha wimbo mpya. Ni wimbo wa sherehe. Yeah.
Mna maoni yoyote? Taaluma hii ilikuwa nini?
Huyo alikuwa mtangazaji wa radio.
Sahihi. Unaweza kuwa yeyote unayetaka, hakuna mipaka.
Yangu ni bora.
Yangu ni bora.
Hey Bandetsi.
Hakuna anayetaka kununua punje zangu za mahindi.
Njoo kwangu, punje zangu za mahindi ni bora.
Jaribu punje zangu za mahindi. Punje zangu za mahindi ni bora.
Punje zangu za mahindi ni bora. Nina vionjo vitamu vya kuliwa, Jordani, aprikoti.
Punje zangu za mahindi ni bora kwa sababu nina rangi tofauti. Yangu ni bora.
Ye yangu ni bora. Hapana, yangu ni bora.
Yangu ni bora.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Habari, wateja wapendwa.
Nunua punje zangu za mahindi, ni tamu sana.
Nunua punje zangu za mahindi, zina rangi nyingi.
Nina vionjo tofauti, kiwi, Jordani na aprikoti.
Vionjo juu?
Nina rangi nyingi, kijani, nyekundu na bluu. Wow, rangi?
Nunua punje zangu za mahindi, tafadhali.
Tafadhali, napenda punje za mahindi za rangi.
Sawa.
Kuiba wateja wangu.
Ungependa punje za mahindi gani?
Punje moja nyekundu, tafadhali.
Moja kijani na bluu, tafadhali. Asante.
Asante, karibu.
Hey Bandetsi.
Hakuna ladha. Turudi kuirudisha.
Ndiyo, twende.
Samahani, tunataka kurudisha punje hizi za mahindi.
Kwa nini?
Haina ladha. Jaribu punje zangu za mahindi, ni tamu sana.
Ninapenda.
Tafadhali, nipatie punje ya mahindi yenye aprikoti.
Punje moja ya mahindi yenye kiwi, tafadhali.
Inaonekana tamu sana.
Asante Dasha, kwaheri.
Dasha ameondoa wateja wangu wote.
Punje za mahindi?
Nunua punje zangu za mahindi. Punje zangu za mahindi ni bora.
Jaribu punje zangu za mahindi.
Hakika nitajaribu zote, lakini kwanza nataka kujaribu punje za mahindi za Dasha.
Hakuna anayetaka kununua punje zangu za mahindi.
Naweza kupata punje za mahindi za strawberry, tafadhali? Asante. Inanukia tamu. Pia nataka kujaribu punje za mahindi za Steffi. Steffi yuko wapi? Unajua yuko wapi? Steffi? Uko wapi? Steffi? Oh, hapa uko. Kuna nini, Steffi?
Hakuna anayenunua punje zangu za mahindi.
Nilitaka kununua punje zako za mahindi, lakini duka lilikuwa limefungwa.
Kweli?
Ndiyo.
Ningependa kukutengenezea. Twende. Maria, unataka rangi gani? Nina bluu, nyekundu na kijani.
Naweza kupata punje za mahindi za kijani, tafadhali?
Sawa.
Hii inaonekana tamu. Asante. Subiri. Kuna kitu kinakosekana. Dasha, naweza kupata punje zako za mahindi za kiwi, tafadhali?
Hakika.
Asante. Dasha, jaribu punje hizi za mahindi, tafadhali.
Inapendeza, lakini kuna kitu kinakosekana.
Steffi, jaribu punje hizi za mahindi, niamini.
Inapendeza, lakini inakosa rangi fulani.
Nadhani nyinyi mnakosa kila mmoja wenu.
Kweli, Dasha, unafanya vionjo bora.
Na wewe unafanya rangi bora.
Sawa, hebu tufanye kazi pamoja basi.
Habu tufanye. Unaweza kuandaa rangi.
Hakika naweza. Haya, chukua.
Hebu tufanye punje za mahindi nyekundu.
Oh, ni fujo kubwa.
Ni
Tufanye nini?
Sijui. Tafadhali, nipatie popcorn nyekundu moja.
Oh, popcorn ya upinde wa mvua, safi sana. Naweza kupata moja, tafadhali?
Bila shaka, hii ni popcorn yetu mpya ya upinde wa mvua.
Nataka popcorn ya upinde wa mvua pia. Hakika. Asanteni kwa popcorn jamani.
Steffi, kuwa na jukumu. Safisha vitu vyako vya kuchezea na ujiandae kulala.
Hapana, hapana.
Mtoto mkorofi sana. Tumpeleke kwenye ulimwengu wa kadibodi. Lo, hapana. Steffi, uko wapi? Uko hapo.
Mahali hapa ni papi? Niko katika duka la kadibodi, mashine ya kuuza. Twende huko. Ma'am,
Samahani.
Unataka nini?
Utatusubiri lini?
Mimi, unazungumza nami?
Nataka kula.
Nataka kula. Sawa.
Haraka, njoo.
Haraka zaidi. Samahani kwa kuchelewa, jamani. Agizo la kwanza.
Naomba nilete cheeseburger, chipsi pamoja na vipande vya kuku na mchuzi, tafadhali.
Oda yako tayari, subiri hapo.
Haraka tafadhali. Nina njaa. Haraka.
Acha nijaribu, wasichana. Mbona?
Inachukiza. Hii si chakula. Tunaondoka. Njooni wasichana.
Pole sana, nilijitahidi sana na nitajirekebisha.
Habari, ningependa kuagiza.
Ingia. Samahani kwa kusubiri. Ninaweza kukupa nini leo?
Ningependa donati lakini yenye afya.
Vipi kuhusu nikutengenezee donati yangu maalum ya mchicha?
Kubwa.
Kwanza tutahitaji yai moja. Na kisha unga kidogo, chumvi kidogo, mchicha kidogo na maziwa. Ni wakati wa kuchanganya. Imekamilika, ile ya waridi. Donati za mchicha ziko tayari.
Sasa hebu tuwapambe. Ungependa ipi? Maziwa, chokoleti, cherry, pistachio?
Cherry tafadhali.
Sawa. Donati yako iko tayari, Bor Polisi.
Ilikuwa ya kushangaza. Asante.
Kwa heri. Jaribu kila wakati kuchagua chaguo zenye afya kama Bor Polisi.
Naomba kuagiza sasa.
Ninakuja moja kwa moja. Shukrani, unasemaje?
Tafadhali nitakunywa milkshake ya strawberry.
Tafadhali, kwa muda mfupi tu. Tuanze na Jordguba. Kisha tunaongeza maziwa kidogo na sharubati ya strawberry. Karibu imekamilika. Krimu iliyopigwa. Milkshake yako iko tayari. Unapendaje, Bo Superhero?
Asante. Naipenda. Ni wakati wa kuokoa ulimwengu.
Nadhani nilifanya vizuri. Unafikiri nini? Eneo la michezo. Tufurahi kidogo. Sasa njoo. Twende. Tazama nilichopata jamani. Twende. Du. Nani yuko hapo? Tabia mbaya si nzuri na daima husababisha matokeo mabaya. Habari. Acha. Hujambo, acha kufanya hivyo. Usifanye hivyo. Hapana, hapana. Acha. Simama. Nimekuelewa, mvulana mtukutu. Kucheza vibaya, kurusha vitu ni kosa. Tujisafishe, kwa heri. Ngoja, husafishi. Si sawa. Nikifika nitasafisha vichezeo vyote. Ya mwisho. Nilifanya kazi nzuri sana. Usafisha fujo hili. Hakikisha unasafisha chumba chako kila wakati, jamani. Lo, hiyo ni nini? Natumaini sana hii inanisaidia kutoka katika duka hili la kadibodi. Ninamkumbuka sana baba yangu na chumba changu kizuri. Twende ndani, jamani. Damu. Laima. Huko. Je, hiki ni chumba changu kweli? Baba, hatimaye nimekupata.
Habari, Steffi. Je, tusome kitabu kabla ya kulala?
Wazo zuri, baba.
Hebu tuchague hadithi, Steffi.
Kwa nini kurasa zote za kitabu ziko wazi?
Kwa sababu katika Cardboard World, Steffi, vitabu havina picha.
Sipendi hii, sipendi hii hata kidogo.
Story basi. Kalale. Usiku mwema, Steffi.
Kitanda hiki hakifai sana.
Izoea, Steffi. Uko hapa kwa muda mrefu sana.
Nataka kurejea kwenye maisha yangu ya kweli sasa. Nimemaliza.
Steffi, umerudi.
Baba,
Ni wakati wa hadithi ya kulala na kulala.
Bado, baba. Kwanza lazima nisafishe vitu vyangu vya kuchezea kabla ya kusoma na kulala.
Vizuri, Steffi. Na kujivunia. Alikuwa mnyama mkubwa aliyewahi kuishi.
Safisheni vichezeo, ni sawa. Baba, niongeze.
Hakika. Mwisho wa mkia wa Stegosaurus unaitwa